Naam, asante sana kwa kuendelea kutegea Sema na Citizen. Mgombea wa kiti cha Tume ya Afrika Raila Odinga anafanya kampeni za lala salama kabla uchaguzi huo kufanyika siku ya Jumamosi huko Addis Ababa nchini Ethiopia. Ushindi wa Raila umetajwa kama ambao utaiweka Kenya kwenye nafasi nzuri ya kufanya maamuzi kuhusu mwelekeo wa bara Afrika. Mwanahabari wetu Stephen Letoo yuko huko Addis Ababa na hivi sasa tunaungana naye moja kwa moja kwa mengi zaidi. Leto, habari za saizi? Pengine tueleze kwa hivi sasa ni kipi ambacho kinaendelea haswa kuhusiana na kampeni hizo?
Na msabalheri Mwanahamisi, ni kweli kwamba kiti hiki ama nafasi hii ya wenyekiti wa tume ya Afrika ni itaiweka Kenya nafasi nzuri sana, na kulingana na jinsi wachanganuzi wa masuala ya kisiasa ya kontinenti ama bara wanasema kwamba nafasi hiyo ina ushawishi mkubwa zaidi, na ndio maana umeona kwamba Raila Odinga na ule mgombea wa Djibouti na yule pia wa Madagascar wanazidi tu kuhakikisha kwamba wameweka nguvu kwenye nafasi za lala salama, kuhakikisha kwamba wamezoa kura za marais wa Afrika kuweza kuketi kwenye afisi hiyo. Raila Odinga leo ambaye ni mwaniaji wa kiti hicho, ambaye ni yule kutoka Kenya, anafanya kampeni kwenye mataifa mawili, taifa la Burundi ambaye anatarajiwa kufanya mkutano hii leo kule Bujumbura na rais wa taifa hilo Evariste Ndayishimiye, na kisha baadaye kuelekea katika taifa la Somalia. Na wale ambao wanasimamia kampeni ya Raila Odinga wanasema kwamba atatua nchini Ethiopia jioni ya leo. Raila anapofanya kampeni zake za lala salama leo, tumemwona kwamba yule anayekinzana naye kwenye nafasi hii Mohamud Ali Yusuf wa Djibouti tayari amefika hapa kwa minajili ya mkutano ya mawaziri kutoka Afrika nzima. Kumbuka kwamba Mohamud Ali Yusuf wa Djibouti ni waziri wa masuala ya nchi za kigeni kutoka taifa hilo la Djibouti. Kwa hivyo anafanya kikao hicho. Kwa hivyo yeye amefika hapa leo kama waziri ama kama waziri wa masuala nchi za kigeni, kama vile Musalia Mudavadi naye akiwakilisha Kenya. Wote wapo kwenye kikao ambacho kinaendelea hivi sasa, wanazungumzia masuala kadhaa. Manake mkutano wa leo wa mawaziri kutoka mataifa mbalimbali Afrika ni kutoa ajenda ama kupitisha yale maswala ambayo watawahitaji marais kote Afrika ama watakaofika hapa wafanye kileo. Tunahitaji kwamba kupigia upato na kuambia kwamba kama mawaziri tumetoa maswala haya kwa minajili ya ufadhili ama kwa minajili ya kutekelezwa na marais na wale wanaofanya. Kwa hivyo ni mengi tu tunatarajia kuifanyike na wengi ambao watakuwa wamefika hapa. Raila Odinga atakapowasili, basi tunatarajia pia Rais William Ruto kufika hapa kwa minajili ya kuongoza kura ya Kenya, na atakapofika basi tutakuwa tunajua yepi ama ni kampeni zipi zitakuwa zinaendeshwa hapa katika makao makuu ya AUC. Na ikumbuke kwamba kuna mataifa sita ambayo yamepigwa marufuku, hayataruhusiwa kushiriki kwenye kura hii ambayo itapigwa siku ya Jumamosi. Mataifa hayo yanakinziwa kwamba yamefanya mapinduzi ya uongozi kwa njia ambayo si ya kikatiba kulingana na uratibu ama ratiba na sheria za AUC. Mataifa hayo ni kama Gabon, Mali, Burkina Faso, Niger na pia Guinea na Sudan. Mataifa hayo yadaiwa kwamba marais waliopo sasa hawakupigiwa kura na wananchi kwa njia za kidemokrasia kama inavyotambulika hapa katika sheria na taratibu na uratibu wa AUC. Kwa hivyo mataifa hayo sita kwa mataifa 54 zote za Afrika hazitashiriki kura hiyo. Kwa hivyo tunazidi tu kuona ni yepi yatabadilika kuanzia sasa hadi siku ya Jumamosi, na mengi yatakuwa yanafanyika mabadiliko pale ambapo marais watafika hapa, manake kutakuwa na nafasi ya wale wagombea kufanya pitapita zao na mikutano za faragha na baadhi ya marais ama marais wa mataifa mbalimbali kuhakikisha tu kwa wamefanya ule ushawishi wa mwisho kabisa ili waweze kuzoa kura nyingi zaidi. Kumbuka kutakuwa na awamu ya kwanza ya kura na awamu ya pili ya kura. Awamu ya kwanza ya kura unahitajika kuhakikisha kwamba umezua thuluthi mbili ya mataifa ambayo yatakuwa yamefika Hapa kupiga kura na raundi ya pili itakapofanyika kura, basi itakuwa ni yule atakayekuwa amezoa kura nyingi zaidi kwenye mchuano huo ama kwenye kura hiyo itakayofanyika peke yake na marais wa mataifa ambayo yatafika hapa. Kwa hivyo, Mwanahamisi, tunazidi tu kukita kambi hapa na kuhakikisha kwamba tumewaletea watazamaji wetu wote kila kinachojiri hapa. Kutoka hapa basi tutajua ni makubaliano yapi mawaziri wa Afrika wanaosimamia masuala ya nchi za kigeni wametoa hapa. Kumbuka kwamba tunavyozungumza sasa kuna baadhi ya masuala ambayo yanakumba bara Afrika na la hivi punde kabisa nikiwemo na swala la mapinduzi ya uongozi, na ya pili ni utovu wa usalama na yale ambayo yanaendelea kwenye eneo la DRC, ambayo ni swala la usalama ambalo limepata nafasi kujadiliwa ama litapata nafasi kujadiliwa hapa katika makao makuu ya AUC, marais hao wote watakapokuwa wanafika hapa kwa minajili ya siku mbili ya kujadili masuala ya bara Afrika na vile vile kufanya kura hiyo ya atakayekuwa mwenyekiti wa bara ama wa AUC. Ikumbuke kwamba siku ya Ijumaa mawaziri ambao wanafanya kikao hii leo na hapo kesho watapata nafasi ya kuchagua makamishna ambao watakuwa wanakaa kwenye kikao kitakachokuwa kinaongozwa na mwenyekiti atakayechaguliwa siku ya Jumamosi kuendesha ratiba ambayo itakuwa imepitishwa hapa ya bara Afrika. Mwanahamisi.
Naam, ni mwanahabari wetu huyo Stephen Letoo akiwa huko Ethiopia ambako wanajiandaa kwa uchaguzi ambao unasubiriwa kwa hamu utakaofanyika siku ya Jumamosi, ambapo mbivu na mbichi zitajulikana kuhusiana na nani ambaye atakuwa amepata fursa ya kuongoza katika wadhifa huo wa mwenyekiti wa Afrika. Kwa hivi sasa tunapata mapumziko mafupi, lakini tukirejea tutakuwa moja kwa moja tunaingia ndani ya jukwaa la afya, na kama unavyoona tayari wageni wangu wameshaingia ndani ya studio. Ninaye Irene Okumu ambaye kwa wakati mmoja alikuwa na matatizo ya mgongo. Pia ninaye Caroline Mugweru, mwenyewe anapenda kujiita Carol. Carol Mugweru yeye ni mtaalamu wa tiba maungo, atatueleza mengi tu kuhusiana na tatizo hili, kwa nini tumeamua kuliangazia na vipi ambavyo unaweza kujikinga usijipate mmoja miongoni mwa wale ambao wanaathirika na tatizo hili, na pengine iwapo umeanza kuhisi kwamba unaathirika, vipi unaweza kuchukua tahadhari ya kuhakikisha kwamba unadhibiti hali. Basi iwapo utakuwa una swali lolote ama mengine mengi tu ambayo ungependa kujua kuhusiana na tatizo hili, unaweza kuanza kusema nasi kupitia nambari zetu za arafa ambazo ni 22422. Kwa sasa tupate matangazo upande wa pili, lakini usende mbali, kwani jukwaa la afya ni hivi punde.